Fupi la kufungua mkutano wetu wa leo. Tunatazama kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 5 verse ya kwanza hadi 6. Act chapter 5 verse 1 to 6. Biblia inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania na Safira mkewe waliuza mali. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumze kidogo neno ambalo linasema dhambi ya siri. Dhambi ya siri. Dhambi kama tunavyojua ni chochote kibaya ambacho kinachomchukiza Mungu. Na dhambi ilikuja kwa sababu sheria ilikuwepo. Pasipo sheria dhambi haingekuwa. Tungeishi hivyo, tunafanya chochote tunakipenda kwa sababu sheria haiko. Lakini kwa sababu sheria imefika, na ndiyo maana dhambi nayo ikafika kwa sababu sheria imekwisha kuweko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema dhambi ya siri. Siri ni chochote mtu anachokifanya yeye mwenyewe pasipo kumjulisha mtu mwingine. Hiyo ni siri. Kama nina maneno yangu sipendi kuyatoa nje kuambia mtu mwingine, itakuwa siri yangu mimi mwenyewe na hakuna mwingine atanijaji au atajua nini ninawaza au ni kitu gani kile nakifikiria kwa ajili ya mambo fulani. Hiyo ndiyo siri. Habari hizi tunazijua ni habari za mtumishi wa Mungu Anania pamoja na mke wake Safira. Jinsi tunavyojua Biblia jinsi inavyozungumza. Katika desturi ya Waisraeli, desturi ya Wayahudi, walikuwa wanafanya mambo yao shirika kwa umoja. Kila kitu walikifanya kwa umoja, kwa ushirika. Wakasema hakuna mtu ambaye atakuwa na mali zake au atakuwa na kiwanja au kuwe na nyumba au kuwe na ng'ombe, uwe na chochote kile ambacho unacho ndani ya nyumba yako uweze kukiuza na baadaye zile pesa uzitumie wewe mwenyewe. Amen. Wakaweka sheria, kama mtu atafanya hivyo atakuwa amefanya dhambi. Na ikafika muda huu, Anania alikuwa na kiwanja chake. Baada ya kuona kwamba siku anakuwa na bajeti nyingi, anakuwa na vitu vingi vya kufanya, labda alijiuliza, labda naweza kununua gari au naweza kununua sijui mambo mengine, au naweza kununua sijui nyumba, au naweza kununua vitu vingine. Akafikiria vile, kwa sababu alikuwa na kiwanja, akaenda akauza kile kiwanja chake kwa thamani ya pesa. Kwa sababu ilikuwa sheria, zile pesa angezileta kwa mitume ili kwamba waweze kudiscuss, wajue zile pesa watazifanya namna gani, kwa sababu ilikuwa sheria. Amen. Lakini Anania, Biblia inasema akazuia kwa siri sehemu ya kiwanja alichokiuza, akaleta pesa nusu kwa mitume, akachukua nusu akampatia mke wake, akaleta zingine kwa mitume. Walipofika mbele ya Petro, Petro akamwambia hivi, Anania, je, ni haya mmeniuzisha kiwanja? Anania akasema ndiyo, ni hayo tuliyouza kiwanja. Mungu atuombe sana.
Sema dhambi ya siri. Petro akamwambia Anania, hukumdanganya mwanadamu, bali umemdanganya Roho wa Mungu. Mungu atuhurumie sana. Sema, kwa nini Anania umefanya hivi? Kiwanja kabla kukiuza kilikuwa chako, yalikuwa mali yako, lakini baada ya kukiuza, kwa nini umemdanganya Roho wa Mungu? Anania angelijua vile, kama angekuwa mtu wa kutengeneza, angelitengeneza pale pale, angesema kumbe nimesha kudanganya, nimesha kusema uongo. Nisema dhambi ya siri, kwa sababu alikuwa ameweka siri ndani ya moyo wake. Biblia inasema Petro alipomwambia vile, hukumdanganya Roho wa Mungu, hukumdanganya Roho wa Mungu. Nasema kwa sababu umefanya kwa siri mambo kama haya. Biblia inasema Anania akaanguka ghafla na akafa. Mungu atuhurumie sana. Biblia inasema vijana wakaja wakaenda kumzika. Ukishuka chini, mke wake naye alikuja after 3 hours, hakujua kile kinaendelea. Akasema labda niende niangalie mume wangu nini inaendelea. Alipofika Petro akamuuliza, ni hivi mlifanya madam? Akasema yes, ni hivyo tulifanya. Petro akamwambia, angalia miguu inatoka kuzika mume wako, nayo inakwenda kufanya hivyo hivyo. Mungu atuhurumie sana. Safira akaanguka naye akafa, vijana wakamchukua wakaenda kumzika. Ni dhambi ya siri. Katika maisha unapotia siri katika moyo wako utakufa. Dhambi dawa yake ni kuitubu, ni kuiungama. Kama umefanya makosa, tengeneza na Mungu aweze kukusamehe. Lakini watu wengi wanatia ungangari, sema mimi sifanya dhambi, si nilikuwa na joke tu, nilikuwa nasema tu hivyo hivyo. Hakuna dhambi kubwa mbele za Mungu na hakuna dhambi ndogo. Aliyeiba sindano na aliyeiba ng'ombe is the same, wote ni wamoja. Haleluya. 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 Walioiba ng'ombe na walioiba sindano is the same. Acha nikupe mfano huu nimalize ili tuombe Mungu. Kulikuwa mama mmoja alikuwa tajiri sana, alikuwa na kampuni kubwa sana. Alikuwa anataka kuajiri mfanyakazi mmoja katika ile kampuni yake. Alikuwa anatafuta mtu wa kufanya ile makompyuta, vya kufanya accounting, ya kuhesabia hesabia mapesa, vitu kama vile. Akatamani atafute huyo mtu. Akaweka kwenye line huyo mtu ambaye atakwenda kuajiri au kutafuta kazi. Ukajitokea wadada watatu, wakawa na ile nani ya kwenda kutafuta kazi. Huyu mama akaandaa kijana wake mdogo, akamweka kwenye geti, akamwambia ukae hapa, wewe ndio utafanya interview kwa kila mtu ambaye ataingia huko. Haleluya. Sema dhambi ya siri. Yule mtoto akaikala pale. Mtu wa kwanza, dada mmoja akakuja, kufika pale kwenye mlango, yule kijana, yule mtoto akajifanya kama mtu yatima mwenye kuvala nguo za viberevere, yani mishambule shambule, yani nguo chafu sana. Wakati alikaa pale, yule dada kuingia, yuko na document zake, anataka kuingia aende fanya interview ya kazi. Yule kijana akachukua pesa akaziangusha chini. Kisha kuangusha ile pesa chini, akamwambia yule dada, samani dada, umeangusha pesa, chukua pesa yako. Yule dada kwa kutokufikiri ile pesa imetoka wapi, akasema oh, pole sana, ndiyo hii pesa ni yangu, ndiyo sana, nashukuru sana kwa mtoto mzuri. Akamchukua ile pesa. Baada ya kuchukua ile pesa, yule kijana, yule mtoto akamwambia tena yule dada, samahani, unisaidie, nasikia njaa, unipatie hata kidogo niweze kukula. Ule binti akaanza kutukana yule mtoto, mshenzi, nyangarakata, unajua kama mimi niko kituo cha watoto wa yatima, mimi ndio nakulisha, mimi ndio nikuzalisha. Haleluya. Akamtukana yule mtoto, kumpiga, kumtukana sana. Yule dada akaingia akaacha yule kijana. Mtu mwingine dada akakuja tena vivyo hivyo, yule kijana akaangusha pesa chini. Baada ya kuangusha pesa chini, akamwambia yo, sorry dada, umeangusha pesa. Yule dada alipoangalia akasema, ah, yo kumbe pesa, sorry, pole sana, pole sana, pesa ni zangu. Baada ya kuchukua ile pesa, yule mtoto akamwambia tena yule binti, sorry dada, nasikia njaa, nisaidie hata angalau kidogo. Yule binti baada ya kufikiri ni nini, Akaanza kumtukana tena yule mtoto, akampiga, akamwambia we mshenzi, uzania kama mimi ndo nilikuzaa, mimi ndo, akamtusi vitu vibaya sana yule mtoto. Amen. Amen. Dhambi ya siri. Baadaye yule mdada kaingia, kukaja dada watatu, yule kijana akafanya vile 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 vile. Wakati alifanya vile akaangusha pesa, yule dada wakati aliona vile, yule kijana akamwambia pesa yako hii dada, pesa yako hii. Yule dada akasema, mimi sijakuwa na pesa, sorry, labda hii pesa sio yangu. Akamwambia niko na njaa. Yule dada akachukua ndani ya handbag yake, akachukua bottle ya juice na mkate kidogo, akapatia yule mtoto. Yule mtoto akaanza kukunywa, na ile pesa yule dada akamwambia yule kijana, kamata hii pesa naweza kusaidia, au mwenye nayo akishafika utamwambia chukue pesa yake. Haleluya. Na walipoingia ndani, wakati yule mama yule bosi anaanza kuwaitisha sasa, naambia mweka sasa hapa tufanye ni waanze kuwapatia majibu yenu, kwa sababu interview mlishamaliza. Baadaye wakaanza kusema sasa tumemaliza interview, why? Na hatujaona jinsi interview tulifanya. Akamwambia wewe dada wa kwanza ulifika hapa 9:45 ndio ulifanya interview yako. Na wewe dada wa pili ulifika 11:30 ndio ulifanya interview yako. Na wewe ulifika hapo 12 o'clock ndio ulifanya interview yako. Amen. Wakaanza kufikiri kumbe interview ilishaisha. Akamwambia ule wa kwanza, wewe ulifika kwenye mlango ukamtukana yule mtoto hivi na hivi na hivi, haustahili kwa sababu kampuni yangu naweza kuiharibisha, hauwezi kutunza faranga vizuri, toka wewe. Wa pili vile vile, wewe ulianza kutukana yule mtoto kwamba mama yake alifanya mbaya, alikuzala, sijui hapo kituo cha watoto wa afya, wewe ulifanya mambo mabaya ukamtukana kwanza huko mwizi, na hii pesa sio ya kwako, ulianza kusema kwamba ni yako, na unaweza kuangusha kampuni yangu, alitoka wewe. Amen. Yule watatu ndo akafaulu. Mama akamwambia umefanya vizuri, unastahili kwa sababu una roho ya upendo, hauna roho ya wizi, hauna roho ya kuficha. Nasema afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, lakini anayezungama dhambi huyo ndiye atakwenda kupata rehema. Kwa sababu ya leo nakuambia kwamba ambia Roho Mtakatifu akusaidie kila utakapojikwaa, kila utakapofanya makosa mbele za Mungu, ambia Roho Mtakatifu akwambie hapa siko salama tena, ili kwamba uweze kutengeneza maisha yako. Mungu akubariki. Amen.